Kwa jina langu naitwa Ibrahim Lema, ni mkurugenzi wa kampuni wa Solar IK Engineers Limited, ikiwa pia na brandi yake kubwa ya FreeSun. Kampuni yetu kwenye haya maonyesho ya Nane Nane Nzuguni Dodoma, tumewaletea bidhaa mbalimbali zinazohusiana na mfumo wa sola. Na moja ya bidhaa yetu kubwa kabisa ambayo tumeikusudia kuionyesha hapa ni bidhaa ya mfumo wa solar pumps. Solar pump hizi tulizonazo, tunazo solar pump mahususi kwa ajili ya visima vifupi na visima virefu. Na pia tunazo solar pumps kwa ajili ya mabwawa, tunazo solar pumps kwa ajili ya kuvuta maji kwenye mito na sehemu zile zozote ambazo nataka kuhamisha maji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mifumo hii tunayo kulingana na mahitaji mbalimbali. Tunayo ya mahitaji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, tunayo mahitaji ya pampu kwa ajili ya matumizi ya mashambani, na tuna mahitaji pia ya pampu kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wengi ambao wako maeneo ya Dodoma na viunga vyake wakaribie katika banda letu la Solar IK kuja kujionea na kujifunza juu ya mifumo hii inavyofanya kazi na inavyoweza kurahisisha maisha yao, na pia kuweza kuboresha, ima ni kwa wakulima kuboresha uwezo wao kwa kuweza kuvuna kwa uhakika, na pia ni kwa wafugaji pia kuweza kupata maji ya kutosha kwenye mifugo yao. Kwa hiyo tunapolenga issue ya Nane Nane wote tunafahamu kwamba tunawalenga wakulima. Lakini pia tofauti na hivyo, hapa tumekuja kuonyesha pia tunazo taa za ulinzi. Tunajua saa nyingine kunakuwa kuna kukatika kwa umeme au pia kwa zile sehemu ambazo hazina umeme, tunazo taa maalum ambazo taa hizi huwa zinakuja zina sensa maalum. Inapoingia giza taa huwa zinawaka zenyewe, na panapopambazuka taa zetu zinazima zenyewe. Na tunazo za size tofauti tofauti kulingana na bajeti ya mteja wetu. Tunazo kuanzia ndogo kabisa na kubwa kabisa. Na pia tuna taa kwa ajili ya matumizi ya barabara kubwa. Kiza kwa halmashauri tunawakaribisha waje wajionee, kwa wale watu wa hizo TANROADS ambao wanakusudia kupata taa nzuri kwa ajili ya matumizi ya barabara kubwa. Sambamba na hizo pia tunao mifumo ya sola kwa ajili ya matumizi ya umeme wa ndani au umeme wa majumbani. Na matumizi haya ya mifumo tulionayo, tuna sola ndogo ambazo zinaanzia kwenye matumizi ya taa ya moja moja kuanzia taa tatu, taa nne, na pia tuna matumizi ya mfumo wa sola kwa ajili ya umeme wa akiba au wa dharura, kwa maana ya backup system, pale umeme wapo wa kawaida unapokuwa umekatika ukaendelea kupata matumizi ya umeme kama kawaida kwa kutumia vifaa vyako vile vile ulivyonavyo. Kwa maana utatumia taa zako zile zile za umeme, utatumia TV yako ile ile, utatumia friji yako ile ile kwa kutumia mfumo wa sola tulionao.
Sawa, zungumza sasa na wakulima, maana tunaona mmeleta kifaa ambacho kinawafaa zaidi wakulima hasa wa Dodoma, maana mvua huku na penyewe kuna hali ya ukame. Zungumza na wakulima wa Dodoma ambao inaweza kawa na uhitaji zaidi wa pampu hii.
Sawa sawa. Kwa wakulima, kwanza natoa wito kwa wakulima kukaribia kwenye banda letu, waje wajifunze, waone. Tumeweza kuongea na baadhi ya watu, tumeona wana shauku kubwa ya kujua jinsi mifumo ya kuvuta maji inavyoweza kuwasaidia. Mifumo hii ni mizuri sana kwa sababu ni mfumo ambao gharama zake ni zile za awali unazoweza kununua mfumo. Baada ya hapo inakuondolea zile gharama, ima kwa wanaotumia generator kununua mafuta ya kila siku, hii inakuondolea gharama hizo. Na unapokuwa umefunga mfumo huu pia unakuwa na ule uhakika kwamba nina uwezo leo wa kunyeshea, nina uwezo kesho wa kunyeshea, kwa sababu hutahofia kuwa na bili za kila siku. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje wajionee. Tuna mifumo ya size tofauti tofauti, na usihofie kuhusiana na gharama. Gharama zetu sisi ni ndogo kulinganisha na kile ambacho watakipata kwenye mifumo hii.